Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Februari 3 na kichwa cha somo kinasema Mungu mwenye nafsi. Fungu ni katika Waebrania 1 fungu la kwanza hadi la 3. Imeandikwa, Mungu alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante kwa wasaa huu, muda huu tunapojifunza neno lako. Fungua akili zetu, tusaidie tuelewe, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Mungu ni roho, lakini ni nafsi hai, kwa kuwa hivyo ndivyo alivyojifunua yeye mwenyewe. Kama nafsi hai, Mungu amejifunua mwenyewe katika mwana wake, mng'ao wa utukufu wa Baba na chapa ya nafsi yake. Yesu kama Mwokozi katika nafsi alikuja ulimwenguni. Mwokozi kama nafsi alipaa juu mbinguni. Mwokozi katika nafsi anatuombea katika nyua za mbinguni. Naliona kiti cha enzi na juu yake ameketi Baba na Mwana. Niliuangalia mwonekano wa Yesu na niliipenda nafsi yake ya kupendeza. Nafsi ya Baba sikuweza kuiangalia kwa kuwa wingu la nuru ya utukufu lilimfunika. Nilimuuliza Yesu ikiwa Baba yake alikuwa na umbo kama la kwake. Alisema ndiyo, analo, lakini sikuweza kuliona, maana alisema ikiwa ungeuona utukufu wa nafsi yake mara moja ungekoma kuwepo. Nadharia ya kwamba Mungu ni nafsi inayoonekana kote katika viumbe vyote vya asili inapoeleweka na wengi wanaodai kuyaamini maandiko, lakini hata ikiwa imevikwa kwa uzuri ulioje, nadharia hii ni udanganyifu wa hatari sana. Ikiwa Mungu anaonekana katika viumbe vyote vya asili, basi anakaa ndani ya watu wote, na ili kupata utakatifu mwanadamu anapaswa tu kukuza nguvu iliyo ndani yake. Nadharia hizi, imani ya kuabudu miungu wengi na kadhalika, zikifuatiwa na hitimisho lao la kimantiki, zinaondoa ulazima wa upatanisho na kumfanya mwanadamu kuwa mwokozi wake mwenyewe. Wale wanaozikubali wako katika hatari kubwa ya kuongozwa, hatimaye kuitazama Biblia nzima kama hadithi ya kubuni. Ufunuo wa Mungu mwenyewe ambao ametupatia katika neno lake ni kwa ajili ya kujifunza kwetu. Hili linapaswa kutafuta kulielewa, lakini hatupaswi kutafuta ndani zaidi ya hili. Hakuna hata mmoja anayepaswa kujiingiza katika uvumi kuhusu asili yake. Hapa ukimya ni ufasaha. Mwenye kujua yote yuko juu ya uelewa wetu.